Kuma kujamba wakati unapokuwa unatombana husababishwa na mambo haya matano. Ni muhimu sana kujua kwamba kuna mambo matano ambayo yanasababisha kuma kujamba wakati mnapokuwa mnatombana. Na imekuwepo na kasumba, kuna wanawake ambao endapo kama ikitokea hii changamoto ya kwamba wanapokuwa unatombwa kuma ikajamba wanajihisi vibaya. Kwa hiyo endapo kama utakuwa unatombana alafu kuma ikajamba, kuna sababu tano ambazo zinasababisha mpaka kuma iweze kujamba. Sababu ya kwanza ni kuwekwa staili ambazo hewa inakuwa inaingia ndani. Hii pia ni mojawapo ya sababu kubwa ambayo huwa inapelekea kuma kujamba. Kwa hiyo ni muhimu sana kujua kwamba sababu ya kwanza ni kuwekwa staili ambazo hewa inakuwa inaingia. Kwa hiyo hii ni mojawapo ya sababu ambayo inapelekea kuma kujamba. Na pia sababu ya pili, mwanaume kupampu kwa haraka haraka akiwa anaacha uwazi katika kuma. Hii pia ni mojawapo ya sababu ambayo inapelekea kuma kujamba. Endapo kama mwanaume akiwa na pampu haraka haraka alafu anaachia uwazi katika kuma, huwa inapelekea kuma kuweza kujamba. Kwa hiyo ni sababu ya pili ambayo inapelekea kuma kujamba wakati mnapokuwa mnatombana. Sababu ya tatu ni kwamba mwanaume kupampu taratibu akiwa anaachia uwazi katika kuma. Hii pia ni mojawapo ya sababu ambayo huwa inapelekea kuma kujamba. Kwa hiyo endapo kama utakuwa unatombana kuma ikajamba, hii pia inaweza kuwa ni sababu ya mwanaume kuchomeka katika kuma, alafu akawa anaingiza taratibu taratibu, hewa ikiwa inaingia ni rahisi kuma kuweza kujamba. Kwa hiyo ni muhimu sana kujua hilo. Na pia sababu nyingine ambayo inaweza kapelekea kuma kuweza kujamba ni kwamba kuwekwa staili ambazo kuma inatanuka, yani inatanuka zaidi. Mfano staili ya kifo cha mende miguu mitanuo, ni kwamba hii staili lazima kuma iweze kujamba kwa sababu kuma inakuwa imetanuka. Kwa hiyo mwanaume anapokuwa anaingiza mboo, kwa kawaida kutakuwa kuna hewa fulani ambayo inaingia katika kuma. Kwa hiyo hali hiyo itapelekea kuma iweze kujamba. Kwa hiyo pia ni mojawapo ya sababu kubwa ambayo inaweza kapelekea kuma kuweza kujamba wakati unapokuwa unatombana. Na pia sababu nyingine, kibamia. Endapo kama utakuwa na kibamia ukawa unatomba, ni rahisi kubwa au ni mojawapo ya sababu kubwa ambayo inaweza kapelekea kuma kuweza kujamba. Kwa hiyo ni muhimu sana kujua kwamba hizi ndizo sababu tano ambazo zinaweza kapelekea kuma kujamba wakati mnapokuwa mnatombana. Kumbuka pia kama unahitaji kuweza kutazama video za kutombana pamoja na ushauri pamoja na kupata kitabu ambacho kitakusaidia sana kuingia katika mahusiano sahihi ambayo yatajenga ndoa sahihi, hakikisha unanicheki WhatsApp kwa namba 0713728736. Kama uko nje ya Tanzania utaanza na jumlisha 255 713 7287 36. Hakikisha unanicheki WhatsApp kuweza kupata hiki kitabu pamoja na video mbalimbali ambazo zitakusaidia sana kuingia katika mahusiano na ndoa. Asante, naitwa Isaac.